Nĩ mwaiganĩra? Very well.
Abathuo na Tabitha.
Ũhoro wa riparian rĩ, ũcio ũkũrutwo nĩ thirikari, nĩ tondũ water mass yothe. Haya, tũkĩaria mangĩ.
Watu wanakuja tu.
Kuhakikisha kwamba tumepanda miti ambayo haitapunguza kiwango ya maji.
Asanti sana. Majina yangu ni Peter Ndungu. Mimi ni mkaaji wa hapa eneo hili la Kwangara hapa Gathanje katika Oljororok. Na sisi tumeamka asubuhi ya leo, tumeandamana kwa sababu tuna watoto ambao wanaenda shule na kuna eneo pale linaitwa Njoro ambalo limesungukiwa na hii area ya demu, na tumekuwa kwa miaka mingi tukipitia katika njia hii ambayo imeamuka asubuhi moja ikafungwa. Sasa sisi tumeamua kuandamana kwa sababu tuna watoto wa chekechea ambao kila asubuhi wanaamuka wakipitia njia hii, na wakati hiyo njia imefungwa, watoto wale hawawezi wakaja shule, wanasunguka mpaka mtu mmoja anajitolea na gari anawabeba kila asubuhi kuwasungusha. Sasa sisi tumeona hii imefika pahali hatuwezi kuvumilia tena. Jambo la pili, tuko na mheshimiwa wetu hapa Bwana Kuria Thuo, na tuko na our area chief. Hebu tupigieni chief wetu makofi. Asante sana. Our area chief, we appreciate what you have done. Tumeona hakika vile umefanya. Wakati tumekuwa na machungu, umekuwa ukituitika. Our MCA, asanti sana. Gũkũ nĩkuo kũrũria. Mmefanya vizuri. Wakati ambapo tunawaita, mnakuja na mnaitika. Hii tumeona leo mmekubali kusikia pamoja na sisi. Mungu awabariki.
Ni Mheshimiwa Kuria Thuo. Ni mimi nimechaguliwa katika hii ward yetu inaitwa Gathanje. Tuko katika area inaitwa Kwagara Dam. Leo hii nimekuja kama naitwa na wakazi wangu. Nimesikia wote wametokea kwa barabara, causing a demonstration resulting from a riparian land being blocked by the owners of the land. Hapa katika hii dam, miaka nenda miaka rudi, mimi nikiwa Sunday school pia nilikuwa napitia kwa hii njia, na wakati imekuwa ya kufungwa. We have so many homesteads down here, an area called Jorobi, na wote inabidi watoto wake wakienda shule, they are going a distance of 20 kilometers just to get to the shortcut that was encroached. Thank you. Yes, I have communicated with the Directorate of the County Surveyors. So on Monday, I'll be provided with a county surveyor so that we can come and Plant beacons wherever they are needed so that the dam area can be associated with the community and we can leave the private land to the owners. Thank you.
Yangu ni Ezekiel Mwaniki. Juu sasa ndio tumekuja hapa ili tujue haki yetu pahali sisi tuko naye. Juu tuni lazima kila mtu ajue right ya njia pahali yeye anaweza pitia. Kwa hivyo juu hii njia, unajua watoto wachangwe wanakuja wakienda shule. Hiyo ndio tunafanya tuwe hapa ili tutolewe njia yetu. Njia ni kufungwa, ilikuwa imefungwa na mmoja wetu wa area hii. Ni ya community. Tuko juu area demu ikitolewa, hiyo ni area community. Sasa hatujapata haki yetu juu sasa tunaahidiwa wa survey wa serikali watakuja, sasa ndio tutagojea. Na tuta
Tabitha Jerry Wachira, I'm the area assistant chief, Gathanjĩ sub-location, Gathanjĩ location. This is Gathanjĩ sub-county. We had a small dispute concerning land succession and the riparian land belonging to the community, and we've been able to solve that. Na tumeweza kuongea na our area MCA Bwana Kuria Thuo, and he has promised us that we are going to be offered to be given our county surveyor on Monday. And so we are really hoping that we are going to solve this dispute once and for all.